Tanzania unahisi kweli ya kwetu hii. Yaani ukiangalia inavyoendelea, pointi ambazo tumevuna, unaona kabisa hii chani yetu.
Chani ni yetu. Mchezo wa leo tunaenda kucheza na timu ambayo ina pointi moja.
Tena.
Matumaini wanataka kuleta kwetu. Nilizozipata benchi la ufundi ndio wamejiridhisha zaidi, kwa sababu msimu ambao Fadlu tunamchukua.
Jana kuna mchezaji wenu ambaye hajatambulishwa bado, lakini kulingana na kile kinachoendelea tunachokiita tetesi, yule mchezaji ni wa kwenu, kwa sababu kumbu nyuma wewe unasema Suarez, yule ni Balotelli.
Anakwambia yeye anataka kuwa mtu mbaya.
Yaani
Hakuna nyumba inayokosa mtu mbaya. Watu wanajiuliza kwa nini Mohamed Bajaber, sijui unanielewa, aliomba Mona asicheze chani.
Watatu.
Watatu, na katika hao watatu mchezaji ambaye alikuwa anaanza first 11 ni Maema peke yake.
Na wengi walikuwa hawajui hichi kitu kwamba aliyoko chani anapata mechi kabisa, sio mazoezi.
Yeah. Stars ni yetu.
Taifa Stars ni yetu, chani ni yetu.
Kikubwa tunatia aibu sisi wachezaji wa 12.
Sisi hapa sasa, sisi. So alishaiko alianza mpira kama beki wa kati. Yaani beki wa kati ndo alianza Sowah, lakini baadaye akaja akakaa kipa.
Kaja kipa kiungo.
Ile siku ambayo wote tumeizungumza kwa takribani miezi mitatu, tarehe 10 mwezi wa 8 2025, hatimaye ni kesho tu hapo, tumebakiza masaa kadhaa tu, tunakwenda wote kama familia Finest kwenda kuwapa faraja watoto yatima. Tunakuomba wewe kama mwanafamilia, iwe ulichangia mchango wako, iwe haukuchangia mchango wako, kwenda wote kituo cha watoto yatima ni jambo ambalo litakupa faraja wewe pamoja na wao pia kwa wakati mmoja. Hivyo tunakuomba usikose kabisa, na ili usisumbuke sana kupiga simu, hakikisha kwamba saa 2 asubuhi umeshafika stesheni, kituo cha stesheni cha daladala pale Posta. Tukutane pale, tuondoke wote kwa pamoja. Tutapitia Mbagala kwa ajili ya mahitaji pale ambayo wengi watakuwa hawajakamilisha, tutanunua wote pale. Halafu baada ya pale moja kwa moja safari itaenda moja kwa moja pale Kitonga. Kwa mbele yake kidogo ndo sehemu ambayo tunaenda kufikia. Nikukumbushe, ili usipige simu nyingi sana, ni heri ukafika saa 2 mapema. Kabla ya saa 2 itakuwa ni vizuri, lakini mpaka saa 2 uwe umeshafika, kwa sababu saa 3 tunaondoka wote kuelekea kituo cha watoto yatima. Kwanza tuseme shukrani kwa wewe mwanafamilia ambaye umechangia chochote kitu kwenda kuwaona watoto yatima, na hata wale ambao hawajachangia, najua haikuwa nia yenu, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo tunakuombeni wote waliochanga, wasiochanga, kesho tuondoke wote kwenda kuwaona watoto yatima, na ukumbuke ya kwamba ukiziona sura hizi hapa mbili mbele ya skrini yako, ukumbuke ya kwamba nyuma yetu yuko mbabe wa bima MGN Insurance, kampuni babe ya kukupa bima kulingana na changamoto zako ama kulingana na kile ambacho unakipitia kwenye maisha yako, akiwa anakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia unaweza ukapata bima kwa ajili ya ukandarasi ama ninyi mnaita bima kwa ajili ya ujenzi. Vile vile usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana MGN, na bima kwa ajili ya biashara pia utaipata MGN, ambao wao makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia nambari hii hapa unaweza ukapiga na kuwasiliana nao moja kwa moja, aidha kwa maelezo, mafunzo ama kujua ya kwamba wapi ambapo unaweza ukampata wakala wa MGN katika mji ambao wewe upo. Kitu rahisi zaidi, kokote ulipo nchini Tanzania na kokote ulipo unaweza ukaiskani QR code hii hapa na ukakata bima bila hata kwenda kumuona wakala ambaye anafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaotaka wewe. Na mkono wa kushoto siku zote huwa tunakuwa na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Huyu anapatikana hapa jijini Dar es Salaam, makao yake makuu yapo pale Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa Ikulu Dodoma wanampata kupitia Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, kesho ndio siku yenyewe tarehe 10. Ni kipi ambacho mwanafamilia anatakiwa kifahamu ambacho mimi sijakizungumza?
Kikubwa ni kufika mapema eneo la tukio stesheni. Tujitahidi tufike saa 2 kwa sababu saa 3 tunaondoka.
Tunaondoka.
Tutapitia Mbagala rangi 3, kuna baadhi ya mahitaji tutachukua pale. Tukimaliza pale tunaelekea na safari yetu Kitonga. Kwa watu ambao watapitia Chanika, umeona, wakitokea pale Chanika wakipanda gari ambazo zinaokuja Mbagala, Mbande, washuke kituo kimoja panaitwa Kitonga kwa Jongo.
Ndio. Ndio. Ndio, Mbande huku.
Kwa Jongo.
Ehe, wakishuka pale kwa Jongo tuwaulizie pale
Ndio. Kuna kituo pembeni hapa, daladala.
kuna kituo cha bodaboda, daladala na bodaboda. Waulizie tu bwana, sisi tunaulizia kituo cha watoto yatima. Oneshwa tu kwa sababu bango lipo pale.
Kipo kimoja tu pale.
Kipo kimoja tu. Ya, kwa hiyo ukiwa unaelekea Chanika kipo upande wa kushoto. Ukiwa unatoka Chanika unakuja Mbagala kipo upande wa kulia. Kwa hiyo ukifika pale tu watu wanaotokea njia hii ya Chanika washuke pale kwa Jongo. Wakiulizia kwa Jongo wataambiwa bwana njia hiyo hapo. Kama mtu anaweza kutembea kwa mguu kwa sababu ni kipande.
Ni mbali kidogo.
Boda boda 1000 1500 kwa 2000. Mkiwa wawili 2000, ukiwa mmoja 1500. Ya, unapelekwa Chaka kwa sababu kituo kidogo kipo Chaka.
Kipo ndani kidogo.
Ya, twende tukawaone ndugu zetu, tukawafariji, tupige nao story, tulimalize jambo mapema, kila mtu akaendelee na majukumu mengine.
Nikukumbusha kwamba ukitaka maelekezo yote aliyotoa Miraji yasiwe mengi, fika stesheni saa 2, kwa sababu baada ya muda huo, baada ya saa 3 utapiga simu, tumesha kuacha tayari. Hakikisha muda inakuwa ni jambo la kulijali sana kesho, ili wote tuende katika muda mmoja, tufike pamoja na tuondoke pamoja. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, likapteni kutoka Ubelgiji.
Wewe wewe kama kaa na makochali kama kawa rekodi.
Kwema lakini na makochali. Miraji, chani inaendelea na tuna pointi 6 mpaka hivi sasa kuliko mtu yoyote ambaye yuko katika kundi letu.
Ya. Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo karata yetu ya tatu tena tunaenda kuitafuta.
Ndio.
Namna chani inavyoendelea, kuna namna ukiwa kama Mtanzania unahisi kweli ya kwetu hii. Yaani ukiangalia inavyoendelea, pointi ambazo tumevuna, unaona kabisa hii chani yetu.
Chani ni yetu, Taifa Stars ni yetu.
Taifa Stars ni yetu, chani ni yetu.
Kikubwa tunatia aibu sisi wachezaji wa 12.
Sisi hapa sasa, sisi wa kujaza uwanja.
Tunawadondosha wanajeshi wetu. Yaani hiyo wala tusifichane.
Sio la kupepesa hili.
Hiyo wala sio la kupepesa macho. Chagamba, buku mbili tunaenda kuingiza watu 14,000. Buku mbili.
Kweli.
Buku mbili.
Hapa tujitafakari jamani.
Hizi Simba na Yanga zinatuharibu sana mzee wangu. Chuma mbili, watu 14,000, chani yetu, wapambanaji wetu wanapambana.
Tumeletewa.
Angalia Chagamba ile mechi tuliocheza na Mauritania ile. Angalia Chagamba, Mauritania walitusoma vitu vingi sana. Cha kwanza walijua kabisa ubora Taifa Stars ni kati.
Ndio.
Umeona, twende tukamue Fesali, twende tukamue Mudathiri, twende tukamue Kagoma.
Kagoma.
Tukishaua kati, sijui unanielewa, twende tukakimbie nyuma ya mpira.
Tuwakimbize.
Angalia Chagamba walivyokuwa anakimbia, lakini wanajeshi wetu waliweza kupambana. Umeona, ingawa dimba kuna kipindi walikuwa wanachukua, kuna kipindi sisi tunachukua, lakini unaona kabisa Taifa Stars nini inataka. Lakini Chagamba sisi tunawadondosha wachezaji. Mchezo wa kwanza unaona kabisa wachezaji nini walichokifanya.
Walitupa 100%.
Mchezo wa pili Chagamba unakutana na timu ambayo ishapoteza mchezo wa kwanza au ishasuluhu mchezo wa kwanza.
Haina pointi.
Anajua kabisa mimi matumaini yangu naenda kupata kwa Stars.
Yaani hapa ndo ambapo inabidi nianze kuhesabu.
Ya wanajeshi wanaenda kupambana.
Wanamzuia tena.
Ya mchezo wa leo tunaenda kucheza na timu ambayo ina pointi moja. Matumaini wanataka kuleta kwetu sisi. Sisi tunataka tufuzu ndani ya michezo mitatu.
Ndio.
Tunafuzu vipi? Lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na mshikamano.
Kitu kimoja.
Mshikamano tunaupataje? Twende tukaujaze uwanja. Chagamba, tunatia aibu. Tunatia aibu bwanangu Chagamba. Buku mbili watu 14,000 na kwa soko wa mwanangu.
Na ukizingatia ni kwamba yani kama michuano imeletwa nyumbani halafu sisi tunaipa mgongo hivi.
Angalia wa Kenya, umeona, angalia wa Uganda wanavyofanya, lakini angalia sisi. Muda rafiki, utaona leo weekend sijui itakuwaje. Leo weekend sijui itakuwaje, manake hakuna sababu sasa ya kuongopa.
Leo ni weekend.
Kusema labda mimi kwenye michongo nilirudi nilichoka, umeona, au nilichelewa kurudi hata nyumbani.
Maana na kesho wengi sio kazini.
Haya, sijui itakuwaje. Chagamba, tunapoletewa mashindano kama haya tunatakiwa tuoneshe kama jamani hamkutuletea kwa bahati mbaya.
Tuonyeshe.
Na mara nyingi kafu wanaangalia vitu viwili. Cha kwanza wanaangalia usalama, cha pili wanaangalia vibe la mashabiki, kwa sababu swala la bingwa yoyote anayekuwa bora anaweza kawa bingwa.
Ndio. Anaweza akawa.
Umeona? Lakini nyinyi tuliokuleteni chani hivi vitu amani, yani wageni wanatakiwa wawe mabalozi bwana Tanzania.
Tuonyesheni kwamba siku nyingine tulete.
Hata ukitoka uwanjani saa 6 umeona unafika kwako salama, amani.
Fresh tu.
Bwana Tanzania bwana hakuna dogo, kila mchezo uwanja wamejaza. Kesho na kesho kutwa Kafu atakuleteni fainali yoyote hapa.
Hata Champions League mnaweza mkaletewa ikiwa neutral ground.
Sio, unanielewa Fainali yoyote mnaweza mkaletewa kwa sababu hamchagui mechi kama wanavyofanya Kenya, wanavyofanya Uganda.
Sio, unaelewa? Lakini sisi chetu wenyewe kinatushinda Chagamba. Tumeona ule mchezo na Mauritania, mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa una mbinu nyingi sana. Ushanielewa? Lakini wachezaji walipambana. Sio, unanielewa? Benchi la ufundi lilipambana. Lakini sisi tumeshindwa kupambana, tunawadondosha wanajeshi wetu. Na tunatafuta sababu. Timu ikicheza vibaya ikipoteza kwa ngenga sisi. Kwa ngenga sisi.
Unalawama.
Sasa kabla tujaanza lawama, twende kwanza.
Tuwaonyeshe kwamba tunawadai.
Twende kwanza tukaujaze uwanja. Tupige watu 60,000, ushanielewa? Ili tuongeze morali kwa wanajeshi wetu. Wanapambana sana. Na ukija kuangalia Chagamba, tuongee ukweli kwenye haya mashindano, umeona ya Afcon mpaka ya Chani. Chagamba, sisi hatujawahi kupataga pointi 6. Toka kipindi hiko cha wazee wetu.
Hatujawahi. Yaani tukiingia sisi tatu.
Toka kipindi hiko cha wazee wetu hatujawahi kupataga pointi 6 kwenye hatua ya group stage. Hatujawahi Chagamba. Umeona kwenye hatua za awali sawa tunashinda, lakini kwenye group stage hatujawahi kupata pointi 6. Si Chani si Afcon. Lakini angalia sasa hivi pointi 6 goli 3. Hatujaruhusu goli. Sijui unanielewa, wachezaji wanazidi kupambana. Umeona tunahitaji nini? Tunatakiwa kwenda kuwaunga mkono. Benchi la ufundi unaona kitu wanachokifanya. Na ukija kuangalia wote wazawa.
Wote wazawa, jambo ambalo
Umeona wanaenda kutengeneza pointi 6. Umeona kuna asilimia kubwa sana ya kwenda robo finali.
tukafuzu sisi.
Sasa tunaenda vipi robo finali? Tunatakiwa tuende robo finali, umeona pamoja. Lakini eti mashabiki 14,000, benchi la ufundi limeenea, viongozi wameenea, wachezaji wameenea, sisi tumejitenga. Sio kweli, sio kweli Chagamba. Sio kweli.
Kweli.
Tumeletewa Chani, umeona CAF wamejiridhisha kabisa kama Watanzania watu wa mpira. Umeona Watanzania wamestahili kupelekewa Chani. Twende tukaonesha. Unajua Chagamba sisi tunachukulia poa, lakini CAF je wanafanya uchunguzi wao.
Wanaona.
Wewe umeona tahadhari ya mabango imetoka eh? Wameona kama sisi tunaingia na mabango bila vibali. Ndio maana wamesema bango lolote sasa hivi lazima ufanye maombi CAF Kwa hiyo kila kitu jua wanakifanyia uchunguzi.
Ya kibali.
Umeona? Kwa hiyo sisi tunaposhindwa kuujaza uwanja unajua wanafanya uchunguzi. Wanakuja kugundua kumbe hawa timu zao mbili. Simba na Yanga national team hamna shughuli.
Basi.
Na ukija kuangalia national team hii Chagamba, wanaocheza wote majirani zetu kwa sababu si wa ndani.
Ni wandani hapa hapa. Ni wandani hapa hapa.
Ni wa ndani baba.
Yaani sio mtu eti katoka huko tuanze kulaumiana, mbona mmemuita yule?
Ushanielewa? Hapa hapa jirani zetu.
Ambao kila siku tunawashangilia ligi yetu hii.
Hawa tunawashangilia. Hawa.
Ndio.
Tunakutana katika sehemu tofauti tofauti ndio hawa hawa. Sasa twende tukawape support. Chagamba, jana nimemsikiliza Aishi Manula.
Umemsikiza Aishi
Nimemsikiliza Aishi Manula anatuita. Anatuita sana tena anatuita yani anatuita yani kwa kauli ambayo ilikopo ya ndani sana. Yani unaweza kusema kwa kauli ya huruma sana. Unaona kabisa anashindwa kusema jamani mnatudondosha mashabiki.
Mnatudondosha.
Sasa jamani hawa wachezaji nao binadamu. Umeona? Hawa nao binadamu.
Ni binadamu.
Tunatakiwa tukawape faraja. Waone kabisa sisi tunachokifanya kumbe kinastahili kujaza watu 60,000. Wanachokifanya watu kikubwa, umeona wanachokifanya kikubwa, lakini sisi tunachokifanya ni kidogo. Sio kitu kizuri. Twendeni Benjamin Mkapa tukaujaze uwanja. Leo tunapeleka tiketi yetu ya 3. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata pointi 3.
Mimi nikukumbusha kwamba kama umejaribu kurudi kwenye makaratasi ukajaribu kuifuatilia Stars ya Chani, msimu huu ndo msimu ambao ni bora kwetu sisi, na msimu ambao tuko bora, tuko nyumbani vile vile. Najaribu kujiuliza hivi Chani kama tungekuwa tunapata hizo pointi tukiwa kwenye michuano ambayo tuko nje ya Tanzania, tungekuwa tunasema tunatamani timu yetu ingekuwepo huku ili tufanye hivi. Iko hapa hapa Benjamin Mkapa ndo uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo natamani kuona tunaenda wengi tukajazane pale, yani kama ni kuwashangilia kama alivyosema Miraji, hawa wachezaji ambao tunawaangalia Chani ndo hawa hawa wa ligi kuu ya NBC ambao kila siku sisi tunawazungumza kwa uzuri kwa ubaya, ndo hawa hawa, sio wale ambao tunalaumiana mbona katoka Denmark tumemwacha fulani. Miraji, kitu ambacho mimi nimekichunguza ni kwamba pamoja na kwamba Chani inaendelea, bado hizi timu zetu bado kuna maandalizi ambao tunafanya, yani pre-season. Watu wamekubali kwenda na baadhi ya wachezaji ambao hawajatimia. Timu zote mimi na uhakika hazijatimiza wachezaji wao, kwa sababu kuna baadhi ya hizo hizo timu ambazo wachezaji wao wako Chani.
Ndio. Ndio.
Umezifuatilia kweli pre-season zote? Maana najua ya kwako uko nayo hapa na hapa. Umefuatilia pre-season ya Azam, Yanga, Singida Fountain Gate?
Ya.
Umefuatilia?
Nafuatilia, nafuatilia.
Umefuatilia? Kipi ambacho umekingamua kwenye pre-season hii?
Maisha ni kuchagua Chagamba. Maisha kuchagua. Maandalizi unachagua mwenyewe.
Ndio.
Kama unafanya maandalizi da kama Yanga wamechagua wao wenyewe, viongozi na benchi lao la ufundi.
Ndio.
Azam wameenda Arusha wamechagua wao wenyewe na benchi la ufundi. Sisi tumeenda Misri, umeona Ismailia tumechagua wenyewe na benchi la ufundi.
Ismailia.
Kikubwa umeona maandalizi yawe mema na maandalizi salama utakuja kuyaona kwenye uwanja wa mechi.
Ligi ikianza hapo.
Ligi ikianza utaona nani alikuwa serious, nani hayupo serious. Ushanielewa? Kwa hiyo wewe ujiandae wapi, ujiandae wapi, ujiandae wapi. Ushanielewa? Kwenye uwanja wa mechi ndio utaenda kuonesha kwa nini Chagamba alienda Misri, kwa nini Yanga alikuwepo KMC, kwa nini Azam alikuwepo Arusha na timu zingine kuwa katika sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Umeona maandalizi unachagua mwenyewe. Ushanielewa Chagamba? Sisi tumeenda Ismailia, kwangu mimi naona fresh. Umeona tumeenda kutafuta sehemu ambayo ilikuwa salama, viongozi wamejiridhisha na benchi la ufundi wamejiridhisha. Na kikubwa za ndani nilizozipata benchi la ufundi ndio wamejiridhisha zaidi, kwa sababu msimu ambao Fadlu tunamchukua ile kambi ilikuwa tayari ishachaguliwa. Umeona? Kwa hiyo Fadlu alienda kutokana na njia ilikuwa ishachongwa. Lakini alipofika kule mazingira aliyapenda sana, akaona da, yani hii sehemu salama sana. Umeona viongozi wa Simba wamefanya kitu kikubwa sana. Ndio maana msimu huu akasema mimi nataka kwenda kule kule mlipochagua msimu ulioisha.
Uliopita ule.
Kwa hiyo sisi kwenda Misri, benchi la ufundi 90% wao wameridhika na kule. Yanga kubaki Dar es Salaam tunajua takriban msimu wa tano Yanga ipo hapa hapa.
Sio msimu wa kwanza.
Na kitu kikubwa Yanga faida anayopata sasa hivi anautumia uwanja wake wa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa hawajui uwanja wa KMC wanaujua kwenye mazoezi, wanaujua na friend match. Umeona?
Kwamba huu tunaochezea sasa hivi ndio tutakaocheza kwenye mechi pia.
Kwa hiyo wanaujua kwenye mazoezi, wanaujua vile vile kwenye friend match, kwa sababu kuna friend match watacheza pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji anajua kabisa hapa nikimbiaje, nikimbiaje, nikimbiaje. Kwa hiyo inapokuja swala la mechi anacheza sehemu ambayo anaijua nje ndani. Ushanielewa? Sisi hatuna ugeni na uwanja wa KMC. Umeona Azam ana ugeni na uwanja wa KMC. Ushanielewa? Kwa hiyo tutaangalia, umeona maandalizi yapi yalikuwa ni bora. Uwanja wa mechi ndio utaenda kutupa majibu. Kwa sababu Chagamba sasa hivi bado sajili zinaendelea.
Bado hatujamaliza wote.
Bado sajili zinaendelea, kuna wachezaji wengine washasajiliwa, lakini ni ngumu kujiunga na kambi kwa sababu wapo national team. Ushanielewa? Kwa hiyo kama watawahi alhamdulillah, kama hawajawahi wametoka vile vile kwenye mazoezi makubwa, tofauti hata na yale Misri, tofauti na KMC, kwa sababu huku upo tayari ujue, ndio maana unacheza.
Ni kweli, ni kweli. Hapa sasa ndo
Kule ndio unaenda kuandaliwa uwe tayari. Kwa hiyo ukienda kuungana na wenzako, wewe ndio upo fiti kuliko wenzako.
na wengi walikuwa hawajui hichi kitu kwamba aliyoko chani anapata mechi kabisa, sio mazoezi. Yeye anapata mechi kabisa. Kwa kuna wengine wanalaumu kwamba mbona kuna baadhi ya wachezaji wameachwa wanaenda chani. Labda kama anakaa benchi ndio utalalamika. Lakini kama anagonga pale, bila shaka huyu anakuwa anapata kitu kikubwa kuliko wale ambao wanacheza tu mechi ambazo sio za ushindani.
Ya, ni kweli. Unajua Chagamba, watu wanajiuliza kwa nini Mohamed Bajaber, sijui unanielewa, aliomba umeona asicheze chani. Mohamed Bajaber kipindi ligi yao inakaribia kuisha aliumia, unajua.
Aende zake moja kwa moja. Alipata injury.
Alipata injury. Sasa mpaka anaitwa national team, umeona daktari alimwambia huu mechi za mwanzo zote atakosa. Umeona kama timu itafanikiwa kuingia robo finali anaweza yani hiyo yenyewe 50-50.
Ndio akakutana nayo. Bado sio uhakika.
Kwa hiyo Makati ni mtu wa mpira, akaona kabisa mchezaji hayupo tayari. Umeona sasa hivi kutokana kashapona, lazima kwanza akajiandawe tayari. Wapi anaenda kujiandaa? Ipo timu.
Mwacheni aende tu pre-season.
Umeona akienda pre-season atajiandaa akiwa tayari, msimu ujao tutamtumia. Ndio maana ilikuwa rahisi kukubaliwa. Ushanielewa? Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wanaenda kujiandaa mapema kipindi ambacho hawajapata zile mechi za mwisho za ligi ni vizuri zaidi, kwa sababu wanajiandaa mapema. Kuna michezo ya kirafiki itachezwa. Kwa hiyo Mohamed Bajaber atarudi kwenye ubora wake kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo ni faida ya pre-season ni faida pre-season kuanza mapema.
Ameona bora akajitafute.
Umeona? Na kuna hasara pre-season kuchelewa. Kwa sababu kipindi unachelewa, umeona, watawa zako washajiandaa, alafu na wachezaji wengi wapya.
Wenzako washajiandaa huko. Wewe watakuwa kajiandaa wakati ligi
Umeona, hiyo ni shida. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. 70% wale wachezaji wetu wageni wapo pre-season, ambao bado hawajatambulishwa wapo kwenye chani na tunawaona na tunaona viwango vyao. Kwa hiyo maandalizi ya pre-season ni kuchagua mwenyewe. Kikubwa we mwenyewe uridhike, uone hapa ni salama. Umeona, uwanja wa mechi ndio utaenda kutupa matokeo.
Uwanja wa mechi ndio utatupa matokeo kwamba nani ambaye alijiandaa bora zaidi kuliko mwenzake wakati wa pre-season. Lakini kumbusha ya kwamba kesho ndo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo ndo siku pekee tulikubaliana kama familia nzima ya Finest ya kwamba tutakwenda kuwatembea watoto yatima. Wewe kutoka hapo ulipo, kama nafasi unao kesho tukutane mapema sana stesheni saa 2 huo umefika pale. Gari zitaondoka kutoka pale kuelekea kituo cha watoto yatima. Na njiani hapo tutakuwa tukitafuta mahitaji ambayo yatakuwa hayajakamilika mpaka kutamatika kwa siku ya leo. Baada ya hapo tutaenda moja kwa moja kwenye kituo cha watoto yatima. Hivyo kama utahitaji kuwa pamoja nasi, jitahidi sana mapema ufike saa 2 pale station. Lakini kama wewe ni karibu sana, unakoishi ni karibu sana kituo cha watoto yatima, maana yake hapo tunapozungumza panaitwa kwa Jongo, maeneo ya Kitonga, basi ni vizuri zaidi kutoka ulikotoka njoo mpaka pale kwa Jongo pale Kitonga, halafu ukifika pale kituo cha watoto yatima kipo kimoja tu eneo hilo. Kwa hiyo watakuelekeza watu kwenda moja kwa moja, watafika kwa. Lakini kama utahitaji kuungana na sisi kuanzia mwanzo wa safari, kumbuka kwamba sisi tutatokea stesheni kwenda moja kwa moja kwa kupitia njia ya Mbagala. Kwa hiyo kama wewe ni wa njia ya Mbagala, stesheni pakawa ni mbali kwako, tukutane hapo njiani, tuwasiliane ili tukupitie kutoka hapo ambapo wewe utakuwa unapatikana, ili tuondoke wote. Na tukukumbushe kituo chetu cha kwanza kusimama baada ya kutoka stesheni itakuwa ni Mbagala rangi tatu, kwa ajili ya kuchukua mahitaji ambayo tutakuwa hatujakamilisha mpaka kutamatika kwa siku hii ya leo. Kwenye lile ambalo Miraji mlizungumza ya kwamba wachezaji wengi ambao hawajajiunga na pre-season wapo chani.
Ndio.
Na chani watu wako tayari zaidi kwa sababu wao wanapata mechi moja kwa moja. Jana kuna mchezaji wenu ambaye hajatambulishwa bado, lakini kulingana na kile kinachoendelea tunachokiita tetesi, yule mchezaji ni wa kwenu, kwa sababu ukiangalia jana pia msemaji wako amezungumza, anasema ya kwamba tumemuona mchezaji wetu tena akiwa kama kapteni.
Ndio.
Kwa timu ya South Africa inakuwa timu yetu ya pili kuishabikia baada ya Taifa Stars.
Ndio.
Nikaenda kucheck kwenye kikosi cha South Africa nikamkuta Maema ndio kapteni, nikasema ili jambo limeshaisha. Ila sasa watu wanasema mbona kiungo yule haja assist, hajafunga, wanamchukulia mbona kama kacheza kawaida tu, mbona wa kawaida yule.
Chagamba, Maema sio mchezaji wa kawaida. Kwanza unamkosea heshima.
Kumkosea heshima.
Unamkosea heshima. Ushanielewa? Ukiona national team mpaka unapewa captain, alafu unaanza, Chagamba una kitu kikubwa sana.
Una kitu kikubwa.
Kwa hiyo usiangalie baadhi ya matukio, ule ni mchezo wa kwanza. Na ukija kuangalia Chagamba, hata national team ya sasa hivi ya South Africa iliyoitwa sio ile sisi tunaijua, kwa sababu South Africa 90% national team yao, umeona wachezaji wanatoka ndani. Angalia wachezaji walioitwa sasa hivi. Yaani Maema ndo anaenda kukutana nao. Yaani yeye kama ni kiongozi. Ushansoma? Kwa hiyo lazima apate yale mazingira ambayo ni makubwa sana. Ushansoma? Kwa sababu alishazoea national team, hapa labda muone Faisal. Sijui unanielewa? Hapa muone Mzize. Hapa sijui ya anamwona Dickson Job, anamwona Ibrahim Bacca. Lakini ile timu iliyoitwa sasa hivi, tuseme kama umeenda kuwachukua wachezaji wa daraja la kwanza.
Yaani ya chani hiyo hiyo ambayo ingeitwa, ambayo kawaida ingeitwa hiyo hiyo ya chani ina wachezaji ambao ni wakubwa.
Wakubwa.
Ila hii ya chani iliyoitwa sasa hivi wachezaji wengi
ni wale ambao ndo wanakuja wanakosa kupata nafasi ya national team kwenye mashindano makubwa, kugombania tiketi ya World Cup, kwenda kucheza AFCON wanakosa. Kwa hiyo wameona haya mashindano ya chani ndo tupowapeleke hawa. Tuwachanganye na wachezaji kama kina Maema. Umeona, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza cha national team cha South Africa wameitwa wachezaji watatu tu.
Watatu.
Watatu, na katika hao watatu mchezaji ambaye alikuwa anaanza first 11 ni Maema peke yake. Hao wawili walikuwa wanakosa nafasi ingawa walikuwa wanaitwa. Hao wengine wote ni wachezaji ambao hawajawahi kuitwa kwenye national team.
Yaani kama ingizo jipya. Yaani ni ingizo jipya kwa kifupi.
Ya, kwa hiyo kuna mazingira mengi sana Maema yanamkuta. Ushanielewa? Wale wachezaji ambao waliokuwa wanaleta ubora national team na ni wachezaji ambao wa ndani wanategemewa, wamechukuliwa kama wanachezea ligi nyingine, hawaruhusiwi kucheza chani, wapate mapumziko. Umeona? Kwa hiyo kwa Maema kwangu mimi hacheze vipi national team, acheze vizuri, acheze vibaya, anacheza na nani?
Kumbe hichi kikosi ambacho anacheza nacho Maema ingizo jipya.
Anacheza na nani? Yule yule Messi mlete Simba hapa.
Yule Messi.
Yule Messi mlete Simba. Si unamwona huko alipo Marekani? Messi yule wa Barcelona. Anacheza na nani Messi? Sijui unanielewa. Mimi nataka Maema achemke unyamani.
Ndio mseme.
Ana Kante, Ana Mpanzu, umeona, ana Sowah, yupo yeye, yupo Yusuf Kagoma, hapo achemke Maema.
Bwana, kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Maema mchezaji wa kawaida, Miraji amekataa. Miraji yaani nimeona jana ndo nimepata muda mimi wa kumsikiliza ile story ya Sowah.
Mtukutu.
Yaani nimerudisha kumbukumbu nyuma.
Tumbadi.
Wewe unasema Suarez, yule ni Balotelli.
Anakwambia yeye anataka kuwa mtu mbaya.
Yaani
Hakuna nyumba inayokosa mtu mbaya. Lakini tafsiri yake yeye ni yeye anataka kuzungumziwa kwa matukio mema.
sasa
Alafu yale matukio ya mpira yanafurahisha. Kwa sababu ukisikiliza hata story yake, umeona alipotoka mpaka anapokwenda, unaona kabisa ni mchezaji kila anapokwenda anafanya vizuri na anajitafuta vizuri. Ushanielewa? Kwa hiyo yeye ili jina analizungumzia kama kwa tafsiri ambayo sio mzuri. Lakini ukimsikiliza vizuri, yani analizungumzia kwa tafsiri mzuri, maanake yeye umzungumzie kwenye yale matukio ya mpira yaliyokuwa mazuri. Ukitaka kuamini iko kitu, ingawa yeye anakwambia hakuna nyumba inayokosa mtu mbaya. Kwa nini kaenda kuizungumzia red card? Kama watu wananihukumu mimi kwa red card moja, wanashindwa kuuzungumzia ubora wangu niloingia nusu msimu, kitu ambacho nilichokifanya.
Ile ya Singida na Yanga.
Ushanielewa? Ushamuelewa hapo? Maana yake kwanza anaukataa huku ubaya, alafu huku anakwambia mbona ubaya mdogo sana.
Nishamuelewa tayari. Bwana, nilichokifanya hicho unachokizungumza cha kawaida.
Mbona nimefanya vizuri vingi, mbona vizungumziwi? Kwa hiyo unamuelewa kabisa. Yeye kujiita mbaya ni jina ambalo wewe utalitafsiri vibaya, lakini ukimsikiliza kiundani, anataka kuzungumziwa kwa kile anachokifanya na katuahidi.
Anataka azungumze kwa kile anachokifanya. Kaidi.
Kaahidi. Kuna mazuri mengi sana kwenye miguu yake, umeona atatupatia.
Anajiita Black Lion.
Black Lion, Simba mweusi.
Ila sasa katika kitu ambacho labda ukiwa ukifahamu kwenye historia ya Sowah, Sowah alianza mpira kama beki wa kati. Yaani beki wa kati ndo alianza Sowah, lakini baadaye akaja akakaa kipa.
Kaja kipa, kiungo mpaka striker. Hatari sana.
Kapitia mengi.
Kapitia mengi, kapitia mengi. Kwa hiyo ukimsikiliza vizuri Sowah, yani ule ubaya umeona anauzungumzia kwa uzuri. Ndo maana yeye anaenda kuizungumzia kadi nyekundu. Umeona watu wanaikuza kuliko mazuri yake aliyofanya. Unaona kabisa kama yeye ubaya anaukataa, anataka uzuri. Sasa sisi wenyewe tunataka uzuri. Alafu kwenye huo uzuri ndo tutamzungumzia ubaya, kama we ni mtu mbaya, yeye ni nyavu zinakuogopa, si unajua zile pale zile.
Kwenye kitu ambacho mimi niseme kama kimenifurahisha ni kwamba yaani unajua mchezaji anajiamini.
Lazima ujiamini Chagamba. Sowah ni mchezaji mkubwa.
Anajiamini yule. Kwa sababu kwa namna ambavyo ukimsikiliza mchezaji anavyozungumza kwamba yeye anachokihitaji, anakuambia kwamba hakuna nyumba inayokosa mtu mbaya.
Sowah ni mchezaji mkubwa.
Yaani yule mtu ambaye likitokea tukio lolote mnaanza naye yeye. Sio kwamba huyu atakuwa Miraji tu. So anataka kuzungumzia hivyo akiwepo pale Simba, na ya kwamba yeye katika vitu ambavyo vinamvutia zaidi ni kufunga. Katika kitu kinachomchanganya zaidi, asipofunga huwa halali. Na katika kitu ambacho kwenye akili yake kinazunguka muda wote, goli. Yaani yeye ni goli tu, yeye ni goli tu. Lakini moja kati ya kitu ambacho utakifaidi, nenda pale YouTube account ya Simba, nenda kasikilize ile interview ambayo amezungumza Sowah pale. Utaenjoy vitu vingi sana. Kwanza namna anavyozungumza, unaweza ukasema huyu ndo Sowah ninayemjua mimi, mbona kama
Alafu Chagamba, kitu ambacho mimi nachokipenda, vijana wa Simba wanapiga kazi sana. Yaani hamna kitu ambacho mimi kimenifurahisha kama ubunifu walioleta sasa hivi.
upi?
Kwa hoja wachezaji, yani mmoja baada mmoja. Mmoja. Kwa hiyo unamsikiliza mtu katoka wapi, kuna baadhi ya timu alikuwa kazicheza ulikuwa uzijui, maisha gani kapitia, vile vitu sisi ndo tunavyohitaji. Vijana wanapiga kazi, naona tunaona kabisa Simba kuna baadhi ya maeneo umeona hatuna shida. Sijui unanielewa, sehemu kama ile unafarijika, wanakuwa wabunifu. Sehemu ambayo utarajii, umeona ndio unaenda kutarajia. Unaletewa interview ya Sowah, umeona unaletewa interview ya The Rock, unaletewa interview ya Mpanzu, unaletewa interview ya mwanangu Morris, unaletewa interview ya Blaza Hamza. Yaani sehemu ambayo utarajii, umeona unatarajia. Kwa hiyo mimi ndo kitu ambacho mimi nakipenda sana. Vijana kwa hapo big up sana. Kazi kubwa, kazi mzuri.
Miraji mimi naona mazoezi ya Yanga yale. Haya.
Chagamba, kila mtu anajiandaa.
Na hiyo mimi ndio, lakini mimi nimeona mazoezi yale.
Yanga amesajili vizuri, sio unanielewa? Chagamba, Yanga amesajili vizuri, Simba si tumesajili vizuri, Azam kasajili vizuri, na bado sajili zinaendelea. Chagamba, sajili ni kitu kingine, Mazoezi ni kitu kingine, mechi ni kitu kingine ujue.
Mimi nimeona ile burudani
Sikiliza Chagamba, sikiliza Chagamba, usibabaike na danadana mzee wangu.
Sio danadana zile Miraji, kuna tani zinapigwa.
Chagamba, Chagamba. Mpanzu huyo tulivyomchukua sisi Simba, alikuwa anafanya mazoezi na wenzake. Lakini ilivyoanza kucheza mechi tunamwona kabisa umshikaji huyu alikosa huyu mechi. Umeona?
Fitness.
Alikosa kabisa game fitness, unaona kabisa alikosa kabisa mechi za ushindani. Sijui unanielewa? Kipindi hiko tupo naye takriban miezi mitatu unajua. Lakini mechi ya kwanza ulimuona kabisa huku na kitu alikikosa.
Pumzi.
Sio pumzi. Yaani unajua mechi ni mechi jue, mazoezi ni mazoezi.
Yaani mimi Miraji mimi sijasema. Mimi nimekwambia ile umeona akili ile burudani?
Haya, tupo hapa.
Si burudani hujaiona?
Nimeiona.
Umeiona?
Sio ndo tunavyotaka. Wewe unaona ile burudani ya mazoezi ndo mechi? Subiri tuone.
Sio mechi, mimi nasema tu ile burudani umeiona.
Sasa wewe unavyoizungumzia kama ndo mechi.
Sio mechi. Nimesema burudani.
Chagamba hapo hujaongea mpira. Mazoezi sio mechi mzee wangu.
Si burudani. Ile burudani ile.
Burudani analeta Sowah huko.
Sio mimi sijaiona.
Au uoni huko?
Sijaiona akicheza bado.
Ha. Kamara huko unaambiwa mikono, huko unaambiwa muda wote unaambiwa
Wewe Miraji umeona wapi?
Ha! Vitu wanavyofanya Sowah.
Umeona?
Sio kila mazoezi ya titiki huko.
Hey.
So anapita kwa Deroki, ukipita kwa Deroki sifai masia. So anapita kwa Deroki. Anaweka Deroki unaambiwa anamfuata Fadlu. Oya, huyu Amerika anatoka timu gani? Uchile? Au Mexican?
Bwana, sisi kesho ndo tarehe 10 tukutane stesheni mapema sana ili twende tukaungane wote kwenda kuwatembea watoto yatima katika kile ambacho ni kawaida yetu kwenda kuwafariji kwenye kile ambacho huwa tunakifanya kila unapotamatika msimu mmoja na unapokaribia kuanza msimu mwingine. Twende wote kama vile ambavyo tulisaidiana kwenye kukusanya kile ambacho familia inapeleka. Tunatamani tuwe wengi kuliko vile ambavyo tulifanya kwenye mchango. Kwa hiyo kama utahitaji kuungana na sisi saa 2 kamili tukutane stesheni. Baada ya hapo tunaondoka wote na usafiri ambao umeshaandaliwa tayari kututoa sisi tutakapokuwa kwenda kituo cha watoto yatima. Barabara tutakayoitumia baada ya kutoka stesheni ni hii ya kwenda Mbagala, lakini eneo ambalo kituo kipo ni Kitonga kwa Jongo. Ukifika pale kwa Jongo ulizia kituo cha watoto yatima. Kipo kimoja tu. Hivyo kama utahitaji kutoka na sisi kuanzia stesheni, basi njoo tukutane pale saa 2 kwa sababu saa 3 tutaondoka baada ya pale. Na iwapo kama tutakuacha itabidi utumie usafiri wako aidha kutuwahi ama kufika mwenyewe pale kituo cha watoto yatima. Shukran sana kwa kutufuatilia, na tulikuwa na MJN Insurance ambao hawa ndo wametuwezesha kuonekana mbele ya kamera yako ama mbele ya kioo chako, mbele ya TV yako. Hawa wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Na kazi yao kubwa ni kukupa bima tu ili kukurahisishia wewe maisha ama kukuhakikishia wewe kile ambacho unakimiliki ama ukifanya. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama nyie mnaiita bima kwa ajili ya ujenzi, iko bima kwa ajili ya biashara, lakini pia iko bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa ndani ya Afrika Mashariki peke yake. Na usahau kwamba nambari ya simu ya kuwasiliana na MJN ndio hii hapa, lakini QR code hii peke yake inaweza kukurahisishia wewe kukata bima. Wakati mimi na Miraji mara moja bado tunamzungumzia mtu mbaya Jonathan Sowah. Lakini vile vile usahau ya kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yao, ambao wao makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa Ikulu ama Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Hawa sasa hivi wako na ofa kabambe ya punguzo la 60%, nikimaanisha ya kwamba ile kanzu ambayo ilikuwa inauzwa kwa shilingi 80,000 sasa hivi ukienda na 80,000 ile ile unarudi na kanzu mbili. Lakini ukienda na shilingi 50,000 utauziwa ile kanzu ambayo mwanzoni ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 80,000. Kazi ni kwako. Sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Miraji mara moja, lakini niendelee kukusisitiza kesho tukutane kama familia, twende tupeleke kile ambacho sisi na wewe tulikikusanya kwa wakati mmoja. Shukran sana kwa kutufuatilia.